Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf al-azim. Tukiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu, tuliangalia katika kipindi kilichopita fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ghafir, lakini leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tuangalie kwa uchache fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Zumar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Zumar lam yaqta' Allahu rajaahu yawm al-qiyamah wa a'taahu Allahu thawaba al-khaifin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yoyote atakayesoma Suratul Zumar, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matarajio ya mtu huyo siku ya Kiyama hatoyakata. Ikiwa mtu huyo katarajia pepo siku ya Kiyama, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa pepo. Ikiwa umetarajia hesabu yako kuwa nzuri siku ya Kiyama, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kutokana na matarajio yako. Man qaraa suratu Az-Zumar lam yaqta Allahu rajaahu yawm al-qiyama, mtu yoyote atakayesoma suratu Zumar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoyakata matarajio yake yule mtu siku ya Kiyama. Hii ndo fadhila ya kwanza inayopatikana katika suratu Az-Zumar. Lakini pia katika fadhila ya pili, Mtume sallallahu qala alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman katabaha, na mtu yoyote atakayeiandika hii suratu Zumar kwenye karatasi, waallaqaha ala ghadhihi, kisha ile karatasi akaifunga kwenye kiungo chake, au fi firashihi, au ukaiweka kwenye kitanda chako, au fi manzilihi, au ukaiweka katika sehemu yako kama ni nyumba, basi Mtume anasema walam tazlu nnas muqimina ala shukrihi, watu wote wa mtaani kwako hawatowacha kukushukuru wewe na kukusifu wewe na kukupendelea wewe. Utakapoiandika Suratu Zumar kwenye karatasi kisha ukaifunga kwenye kama kwenye bega au kwenye mkono, au ukaiweka kwenye kitanda chako unacholalia, au ukaifunga katika nyumba yako, basi watu wote pale mtaani watakupongeza na watakuwa wanakupenda na kukusifu na hutokuwa na sifa mbaya kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi kazi yetu ni kukariri na kunukuu tu na kutoa ili watu wengine wapate faida kama hizi. Usisahau kufuatilia darasa hizi, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.